Bwana mshambuliaji namba moja kwa wazawa wenye mabao mengi msimu wa 2024-25 kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Clement Mzize bado ana mkataba na Young Africans kuelekea msimu mpya wa 2025-26. Mzize amekuwa akitajwa kuwa katika rada za timu mbalimbali, ambapo kuna timu moja kutoka nchini Tunisia inatajwa kuweka dau kubwa mezani kupata saini yake kwa ajili ya kuanza changamoto mpya katika maisha yake ya soka nje ya Tanzania. Rekodi zinaonyesha kuwa ni msimu wa 2024-25 katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Mzize alifunga jumla ya mabao 14 kwenye ligi, ambapo Young Africans walitoa ubingwa na safu ya ushambuliaji ya timu hiyo ikifunga jumla ya magoli 83, ikiwa ni timu iliyofunga mabao mengi zaidi katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ali Kamwe, afisa habari wa kikosi cha Young Africans, amebainisha kuwa mchezaji Mzize ni mchezaji wa Young Africans na kuna ofa ambazo zipo zikiwa zitajibiwa, taarifa itatolewa kuhusu mchezaji huyo. Clement Mzize bado ana mkataba na Young Africans, hivyo sasa ni mali ya Young Africans. Mashabiki anapenda kuhakikishia kuwa mchezaji huyo bado yupo ndani ya kikosi cha Young Africans na bado hajaondoka ndani ya kikosi cha Young Africans. Kuhusu ofa, kuna ofa zaidi ya mbili kama mchezaji wetu, hizo zitafanyiwa kazi na zikijibiwa basi tutawaletea taarifa wananchi. Makubaliano yakifika, taarifa itatolewa kwa kuwa mchezaji bado yupo, hivyo hakuna tatizo kuhusu wengine kusema hivyo ama vile hivi ama vile. Viongozi tupo na masuala ya kimkataba na tunatulia kwa mkataba wa mchezaji ili kuendelea kudumu ndani ya kikosi cha Young Africans. Hayo ni maneno ya afisa habari wa kikosi cha Young Africans Ali Kamwe akizungumza hivyo kuhusiana na mchezaji wao Clement Mzize ambaye amekuwa akihusishwa na baadhi ya vilabu vikubwa barani Afrika ikiwemo Esperance Tunisia kutoka pale nchini Tunis, lakini Etoile du Sahel bora kutokea pale nchini Tunisia. Hivi ni baadhi ya vilabu tu ambavyo vimekuwa vikihusishwa, lakini Al Masry nayo ya pale nchini Misri imekuwa ikihusishwa na mchezaji huyu ambaye anakwenda kusakata kabumbu pale nje ya mipaka Tanzania, kama dili lake litafanikiwa kuondoka ndani ya kikosi cha Young Africans, na itakuwa ni jambo la kupendeza kwa sababu Young Africans wenyewe watakuwa wamepata pesa kupitia kwa mchezaji ambaye wao wamemkuza kutoka ndani ya timu yao ya chini na baadaye amekuja kuwalipa kwa namna moja ama nyingine, na pengine naye atakuwa anafaidika kwa ajili ya kwenda kusakata kabumbu nje ya mipaka Tanzania. Na sisi bwana, kama ofa zake hizi zitakubaliwa na klabu yake ambayo anaitumikia kwa sasa hivi, mimi nitawatakia kila laheri ama nitamtakia kila laheri kwenye kile ambacho bwana atakuwa anakwenda kukifanya nje ya mipaka ya Tanzania kuhusiana na kusakata kabumbu.